Inaweza kuonekana kama jambo dogo kuzingatia, lakini ikiwa una nia ya kuongeza mito michache ya kutupa kwenye sebule yako au chumba cha kulala, ni muhimu kujua aina tofauti na zinafaa kwa nini. Tupa mito sio kabisa kwa mapambo. Mito ya mstatili na mito ya kuongeza nguvu inaweza kusaidia mgongo wako wa chini, na zote zinaweza kutoa msaada wa shingo na kichwa ikiwa ni lazima. Chini ni aina tano tofauti za mito ya kutupa ambayo itafanya vifaa vyako vikae vyema kwa sofa yako. Kwanza, mito ya mraba. Hii ndiyo aina ya kawaida ya mto wa mapambo na ni nzuri kwa matumizi anuwai. Unaweza kutoa rangi kwenye mapambo yako ya kawaida au unaweza kuongeza kiwango cha ziada cha faraja kwa eneo lako la kuketi. Pili, mito za pande zote. Mito ya mviringo hutumiwa zaidi kwa madhumuni ya mapambo. Zina umbo la duara na kawaida huwa na kitufe kilichofunikwa katikati. Mito hii ni nzuri kwa kusisitiza kwenye kitanda, kiti au ikiwa ni lazima, wanaweza kutoa msaada kwa kukaa kwenye sakafu au kutumiwa kama msaada wa kichwa na shingo wakati umelala. Bolster mito. Mito hii imetengenezwa kwa umbo la silinda na huja kwa urefu na kipenyo anuwai. Wakati mwingine zina pande zenye gorofa ambazo zimehifadhiwa na trim ya kamba au ribbons. Mito hii ni nzuri kwa msaada wa chini nyuma au msaada wa shingo wakati wa kupumzika. 4. Mstatili mito. Labda sura muhimu zaidi kwa mito badala ya mto wa bolster, mto wa mstatili una matumizi mengi. Unaweza kutumia mto wa mstatili kwa mapambo, kwa msaada wa kichwa na shingo na hata kwa msaada wa mguu. Mito hii inayofaa inaweza kuishi kwenye kitanda chako, kiti chako, kulingana na mahitaji yako. Mito ya sura mpya. Zaidi ya kujazwa na pamba, huduma yao kuu ni maumbo yao ya kipekee. Unaweza kupata mto mpya katika sura ya paka wako, mbwa wako au kitu chochote unachotaka. Matumizi ya msingi ya mto wa riwaya ni mapambo, lakini unaweza kutumia kwa msaada pia. Jinsi ya kuchanganya na kulinganisha rangi na sampuli. Ikiwa kwa ujumla wewe ni shabiki wa wasio na msimamo wa rangi iliyonyamazishwa, basi unaweza kuongeza rangi na uwe mkali. Changanya na uchapishe chapa. Ndiyo, inawezekana kuchanganya na kulinganisha print linapokuja muundo wa mambo ya ndani. Kwa sehemu kubwa, uchapishaji wa kikaboni utafanya kazi kwa urahisi na kipande kilicho wazi na cha kufikiria. Chapisha thabiti na linalosaidia. Rahisi kuchanganya na mechi. Unaweza kuanza na chapisho au thabiti. Ikiwa unapoanza na kuchapisha, chagua rangi yako ya lafudhi unayopenda katika muundo na uitumie kwa mito inayosaidia yenye rangi ngumu. Ununuzi wa mito ya mapambo inaweza kuwa furaha, haswa wakati unajua unachotafuta na ukujua jinsi kila aina tofauti ya mito inaweza kuongeza thamani kwenye nafasi yako. Usisite kuchanganya na kulinganisha maumbo ya mto wa prints kwa mchanganyiko wa kipekee wa mitindo. Jina langu ni Laura Nell. Haya ni makala ya Mitindo Leo.